Thousand that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa mchana yako ya kuendea vyema popote pale ambapo unaendelea kutegea habari hizi za kutoka mashinani. Jumatatu ya leo tarehe 24 mwezi wa Oktoba mwaka 2022, ni mengi tu ambayo yanaendelea kujiri humu nchini, lakini mwanzo mtazamaji, tupate vidokezo.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Hao kuliko kuchukua jukumu ya kufuatilia ile mali yao, ilikuja kuwa sasa hao ndio wanabeba tena mali ya wananchi na vitu yote ya manyumba kubeba. Hakuna chochote wameacha hapa. Hapa wameacha watu wakiwa tupu, bila nguo, bila chochote.
Kwenye vidokezo, hali ya hatihati ya tanda eneo la Kapuri, kaunti ya Samburu baada ya mtu mmoja kupigwa risasi na mifugo kuibiwa.
It must be given sufficient funding to run. So that is what we feel should happen. Financing of education, then abolition of boarding school.
Na muungano wa walimu KUPPET watoa wito kwa serikali kuondoa shule za bweni.
Masai wanatoka mbali huko wanakuja kupiga watu mshale hapa. Sasa kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia. Wengine wako na mishale kwa miguu.
Kwingineko, watu wawili wameuawa asubuhi ya kuamkia leo kutokana na mzozo wa ardhi katika kaunti ndogo ya Njiri, eneo la Kasarani.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, longa nami hadi tamati mwa habari hizi. Kumbuka tufanye mtagusano kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter at lookuptv. Hali ya wasiwasi imetanda eneo la Kapuri, kaunti ya Samburu baada ya mchungaji mmoja kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya alipokuwa akielekea kwenye soko la mifugo la Archers Post na kundi la watu wanaoaminika kuwa NPR. Kundi hilo linaripotiwa kuondoka na zaidi ya ngamia 30 pamoja na mbuzi 160. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa shambulizi hilo huku mchungaji huyo akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Archers Post Samburu. Susan Njeri na uketo wa taarifa hiyo.
Wakazi wa eneo la Kapuri katika kaunti ya Samburu wanaishi kwa hofu baada ya mchungaji mmoja kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya, huku mifugo na mali yake ikiporwa na kuharibiwa na kundi la watu wanaoaminika kuwa NPR.
Hakuna chochote wameacha hapa. Hapa wameacha watu wakiwa tupu, bila nguo, bila chochote, na mali yote pia imeenda. Mbuzi milango tatu ilienda pamoja na ngamia sawa, na wakaanza hata kupiga tena marisasi watu ndani ya hiyo kijiji, na kulikuwa na KPR ambayo ni serikali. Hatujui sasa kama ni serikali ya upande mmoja ama ni serikali ya watu wote.
Imeripotiwa kuwa mchungaji huyo ambaye ni mkazi wa eneo la Kapuri alikuwa akielekea katika soko la mifugo la Archer Spot alipopigwa risasi na kujeruhiwa vibaya. Mchunga mifugo huyo alipata wasamaria wema waliompeleka katika hospitali ya Archer Spot kaunti ya Samburu anakoendelea kupata nafuu.
Wale watu ambaye walikuwa wanafuatilia mbuzi, watu wa Astu wa Gotu, imesemekana ni Astu wa Gotu na NPR ambaye wametoka upande wa Isiolo, ambaye ni Waturkana, wale walikuwa wanafuatilia nyayo, waliacha kufuatilia nyayo wakaanza kuvamia jamii ya Wasamburu ambaye wanaishi hapo karibu Kapuru, hiyo loka ya Kapuru, wakapiga watu hapo. Wakajeruhi kijana moja ambaye alikuwa anaelekea soko kupeleka mbuzi soko, wakapiga risasi. Hata tulichukua leo na ambulance.
Kamanda wa polisi wa kata ndogo ya Samburu Mashariki Wilson Sigei alithibitisha kisa hicho na kusema kuwa maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo ili kuwakamata majambazi hao.
Kisanga ambaye ilitokezea jana jioni ndio nimeipata leo asubuhi kupita kwa police station ya Archers Post kuhusu mbuzi ambaye ilikuja ikachukuliwa upande ya Kaburu, sehemu inaitwa Ndomodet, na mbuzi ambaye ilichukuliwa na ilikuwa inafuatiliwa mbuzi ambaye ilikuwa imeibiwa upande wa Isiolo na nyayo zake zikapotelea hapo. So kaka kutokezea ile uchunguzi ya mambo ya ripoti ambayo vile ilifika leo saa hii ndio nimetoka huko, nimefika nikaangalia, na hiyo mambo yote saa hii iko chini ya uchunguzi, tuone tu kuwa tumeisaidia raia wapate mali zao.
Susan Njeri, Look Up TV.
Na tukisonga mbele, watu wawili wameuawa asubuhi ya kuamkia leo katika kaunti ndogo ya Njiru, eneo la Kasarani, kutokana na mzozo wa ardhi. Inaripotiwa kuwa genge la watu waliohamishwa kutoka ardhi hiyo waliungana na kuwavamia askari hao waliokuwa wakilinda shamba hilo na kumuua askari mmoja na raia. John Omari anatuarifu zaidi kuhusu kisa hicho.
Mzozo huo uliozuka baada ya kuhamishwa kwa wakazi wa eneo la Njiru sasa umewaacha watu wawili wamepoteza maisha yao huku wengine wakinasa majeraha hospitalini.
Saa hizi kwa jina la Rais, President wetu anaitwa William
Samoei Ruto. Hata ukitaka nimpigie simu saa hii.
Ninawaamrisha mtoke hapa saa hizi.
Hapana.
Inadaiwa askari huyo alishambuliwa na genge la watu wasiojulikana na kumuua papo hapo, huku mwingine aliyefariki akiwa mmoja wa watu waliokuwa kwenye genge hilo.
Masai wanatoka mbali huko wanakuja kupiga watu mshale hapa. Sasa kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia, wengine wako na mishale kwa miguu, na wewe uko tu umerelax kwa nyumba. Tunataka uelewe hii maneno Karauri. Tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Na uingie kiwanja, na hatutaki Kasarani mtu muoga. Kuja kwa kiwanja.
Wakazi hao sasa wanaitaka idara ya usalama kuingilia kati na kutatua mgogoro huo ili waweze kurejea katika mashamba yao haraka iwezekanavyo.
Nilikuwa na shamba hapa, nyumba yangu ilibomolewa ya 4.2 million, na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday. Kufika usiku saa 7, saa 5, wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana hatungejua kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi, na curfew tumewekewa For one, kama tumewekewa curfew na serikali, tungetoka nje kwa barabara tena pia tungestakiwa na curfew.
bila court order.
Sababu na maana tumekosea sheria ya serikali. Tukavumilia, nyumba zikapomolewa, tukakimbia tukienda kotini. Hata wale walikuwa mamlakani serikali iliyopita wakawa hata wanatishia lawyer wetu ya kwamba ukienda kotini utapata shida.
Kama mama, kama sisi Mama Rachel tunaomba haki ututetee. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo. Mama Rachel, wewe ndio mtetezi wetu. Haki tunaomba ututetee na turudi kwa shamba yetu kama wamama. Saa hizi nimeenda kusaidiwa mahali pa kukaa na nilikuwa na nyumba yangu. Haki tunaomba Mama Rachel na mama wa Vice President, haki tunaomba mtusaidie.
John Omari, Look Up TV.
Sasa mtazamaji, kwenye masuala ya elimu ni kuwa muungano wa walimu KUPPET umetoa wito kwa serikali kuondoa shule za bweni. Walimu wanalalamikia mzigo wa ulezi wa wanafunzi katika shule hizo za bweni. Muungano huo ukiongozwa na katibu mkuu Akelo Misori wanaomba jopo kazi lililoundwa kuchunguza CBC kujumuisha kuondolewa kwa shule za bweni katika ripoti yao. Mutheu Ndalana na mengi zaidi.
Wakikongamana katika kaunti ya Machakos, muungano wa walimu KUPPET ulitoa wito kwa serikali kuondoa shule za bweni. Ulezi wa wanafunzi katika shule za bweni unazidi kuwa mzigo kwa walimu wanaofanya kazi masaa mengi.
Of boarding schools. Yeah. Making day school the norm, because elsewhere in the world, Kenya is notorious for these boarding schools, and we realize that it does not add value.
Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori ameliomba jopo kazi lililoundwa na Rais ili kuchunguza mfumo wa CBC kuangazia kuondolewa kwa shule za bweni. Isitoshe, jopo kazi hili linatakiwa kuhakiki uwekezaji wa kifedha katika sekta ya elimu.
The task force must also look at education financing. Since education is a right, the right to education is for everybody, and education is a public good. It cannot be subjected to commercialization interests, where we pay a lot of premiums on what is not giving education value, in like boarding and so on.
Katibu mkuu wa KUPPET kaunti ya Machakos Musembi Katulu aliomba serikali na washikadau husika katika sekta ya elimu kuajiri walimu zaidi waliopata mafunzo ya CBC. Hali hii itasawazisha uwiano kati ya walimu na wanafunzi.
In this CBC, the teacher-student ratio is too, it doesn't add up. And therefore, we need more teachers to be employed as a matter of urgency.
Muungano huu unaomba walimu walio katika maeneo hatari kuongezewa marupurupu. Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Na mtazamaji, sasa tukielekea kaunti ya Nakuru ni kuwa huku kaunti zikiendelea kukabiliwa na tishio la mirundiko ya taka, vitengo vilivyogatuliwa vimehimizwa kuharakisha uundaji na utekelezaji wa sheria za kudhibiti taka maeneo athirika. Vilevile, shirika ya uhifadhi wa mazingira limesisitiza haja ya kaunti kuainisha sheria zao za usimamizi wa taka na sheria ya usimamizi endelevu wa taka mwaka 2022 ili kudumisha usafi katika kaunti. Ann Mitaru anaripoti zaidi.
Tom Mboya, mkurugenzi wa Gaplink International, alisisitiza haja ya serikali za kaunti kuanza kutekeleza sheria hiyo, akibainisha kuwa itasuluhisha changamoto nyingi za udhibiti wa taka. Mboya aliongeza kuwa miongoni mwa lengo la sheria hiyo ni kupunguza uchafuzi wa hewa, uharibifu wa maji na uwajibikaji wa umma.
To the county government still we have the assembly, the county assembly, where definitely we'll have different committees, and particularly committee dealing with environment. And this kind of engagement will be able to help so that even as they formalize the technical findings that this entity will have come with can be able to be used into those, so that we can have a very vibrant collection unit and also a vibrant disposal policy and laws.
Betterman Simidi, mwanzilishi wa Clean Up Kenya, alibainisha kuwa utekelezaji wa sheria utasaidia kwa kiasi kikubwa kuwajibika kwa kampuni ambazo zinazalisha taka.
There are several regulations that will accompany the law which have to be put in place in the next 2 years. Some of the things that we are looking at is the issue of extended producer responsibility. We know that the law is strong on that, in that producers or manufacturers will now be required to belong to a compliance scheme. And so we are discussing that to see if that can help address the problem of plastic pollution. We are also discussing about how the law will affect vulnerable groups such as waste pickers.
Kefa Onditi, mwenyekiti wa chama cha usimamizi wa taka Nakuru, alitoa wito kwa kaunti kuongoza katika kuwapa nafasi za ajira wanaozoa taka. Onditi alidokeza kuwa wakusanyaji taka waliopangwa katika vikundi watasaidia pakubwa katika kukomesha uchafu wa mazingira.
So when it comes to these other pickers and the youths in our areas, They may be having some challenges on going through or achieving all those systems, all the requirements required by the NEMA and the county government.
Rukia Ahmed, mwanaharakati wa haki za vijana, aliongeza kuwa utekelezaji wa sheria mpya utasaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na changamoto zinazokumba mazingira.
It is very important to include organizations that work directly with the community, such as Youth Bila Noma, so that the information from the Act, the Waste Management Act, can be cascaded successfully to the members of the public at grassroots level for the proper implementation and adoption of the recommendations that are given in that policy, in that act.
Mitaru Ann, Runinga ya Look Up.
An area designated for
Na mtazamaji, kwingineko, gavana wa Makueni Kilonzo Junior amepiga marufuku ukataji wa miti katika kaunti hiyo kwa madai kuwa ukataji huo umesababisha moto ya misitu kukithiri katika maeneo mbalimbali. Kilonzo amekashifu vikali shughuli hiyo huku akiahidi kuhakikisha uhifadhi wa mazingira Makueni.
Huku visa vya mioto ya misitu vikiendelea kutanda katika kaunti ya Makueni, gavana wa kaunti hiyo Kilonzo Junior amelazimika kusimamisha aina zote za ukataji wa miti katika kaunti hiyo.
Watu wanataka kuchoma hiyo miti kama vile Douglas Mbilu amesema, wanatafuta njia ya kufanya logging, na tumesimamisha logging at county.
Misitu ya Kitondo, Makuli, Chulu na Katende ndiyo iliyoathiriwa pakubwa, huku gavana akidai kuwa kampuni za sekta ya utengenezaji wa mbao ndizo zinazochangia kukata na kuchoma misitu hiyo.
Kama kuna mtu alikuwa anategemea utachoma miti ya Kitondo Forest, Katende Forest, Makuli Forest na Chulu Forest, alafu upatiwe license ya kulog, siku zako zimekwisha. Hakuna license utapata. Because it is a very bad thing.
Kilonzo ambaye amezungumza katika mazishi ya mzee Mainga Kiele Kilonzo aliyekuwa babake Darius Kioko, mwakilishi wadi wa wadi ya Kisau, aliandamana na Seneta Dan Kitonga Maanzo, spika wa Makueni Douglas Mbilu, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti Chalo Mumo na karani wa bunge la kaunti Kevin Mutuku, miongoni mwa viongozi wengine.
Na wanaingia katikati ya msitu, wanakata inasako huku nje, mkiangalia juu ya mlima mnaona kuna miti na hakuna miti. It is a cartel and we will not allow you to deplete our forest cover with the excuse of logging and burning our forests.
Kilonzo amesisitiza kuwa atahakikisha uhifadhi wa mazingira na hususan misitu katika kaunti ya Makueni.
So these forests are useful if we do not understand the Community Forest Association of Katende. Tafadhali muingie kwa hiyo kazi ya kuhakikisha ile miti ambayo sisi tunataka kuchunga haiharibiki.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka katika muda mfupi wa mapumziko. Usibanduke, manake tukirejea nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi, hususan kutoka kaunti ya Kilifi.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Hapa kazi tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. Our service is about kufurahisha the customer.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experience, still trusted God to see them through.
The seeds that was sown in me helped me navigate and overcome that period of my life.
New testimonies, new insights, and even better revelation of the good things God has in store for us.
There is always a blessing waiting for someone in every episode.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari zetu za kutoka mashinani. Niendelee kukutaarifu mengi zaidi. Moja kwa moja hadi pwani mwa Kenya ni kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua mikakati ya kupitisha utumizi wa kawi usiodhuru mazingira kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na hasa ukame wa muda mrefu eneo hilo. Akizungumza kwenye hafla hiyo, afisa mkuu wa kitengo cha ardhi Eric Randu amesema kuwa kaunti 7 za kati zipo na mashine ya Britik ambayo itasaidia zaidi kwa ajira na suluhu za uzalishaji wa makaa na uhifadhi wa mazingira. Moses Okech anaarifu zaidi.
Kaunti ya Kilifi ni moja kati ya maeneo yanaendelea kuathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi kufuatia ukataji miti inayotumika kama kuni na asilimia 80 ya wakazi wa eneo hilo. Kaunti hiyo imetia saini ya miaka 5 ya maelewano na shirika la Clean Cooking nchini inayolenga kutumia vifaa visivyoathiri hali ya hewa kwa kutumia mashine ya kutengeneza makaa aina ya briquette. Kufikia sasa, kaunti 7 za kati zina mashine hiyo itakayosaidia kutengeneza makaa. Akithibitisha haya, afisa mkuu wa kitengo cha ardhi kaunti ya Kilifi Eric Randu amesema kuwa licha ya kukabiliana na tabia nchi, bado pana nafasi ya ajira kwa wakazi.
Most of them in the county come from neighboring counties. They'll also be involved in the making of briquettes, which will be a good income earner for those who will be involved in it. And it also go a great way into trying to mitigate issues of climatic degradation.
Shule za upili ndio watumizi wakuu wa kuni, huku shule nyingi zikitumia zaidi ya tani 900 kila mwaka, ambayo inavutia hitaji la utumizi wa mbinu za kisasa za upishi, kulingana na mwelekezi wa Kawi Wilfred Baya.
The rate of deforestation is very high, so we have to bring that down. And that's why having Clean Cooking Association of Kenya with us, it's of great assistance to the Kilifi County because we are able to mitigate the adverse effects of climate change.
Mradi huu vile vile utatekelezwa katika kaunti ya Kwale na Kilifi, ambapo kuna hitaji la utumizi wa mbinu hii itakayoleta mapato na pia kupambana na janga la ukame linalosababishwa na kukata miti.
Climate change has adversely affected the people of Kilifi, particularly in areas like Magarini and Ganze. The effects are very, very serious, and we are happy to be working with such partners as Clean Cooking Association of Kenya to try and mitigate these effects.
And also we are doing capacity building, where we have been trying to work with the local communities using the briquettes installed in the counties, in the sub-counties, to the briquette machines installed in the sub-counties to capacity build and train the local communities, entrepreneurs and SMEs on how to make briquettes and use it as an income generating activity in replacement for charcoal.
Mradi huu uliopewa nembo ya sauti kwa hatua ya hali ya hewa uliofadhiliwa na World Wide Fund utaungana na serikali ya kaunti ili kufanya kazi kwa pamoja ili kukabiliana na janga la ukame. Moses Okech, Look Up TV.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye maeneo hayo ya pwani ni kuwa aliyekuwa katibu mkuu wa usalama wa ndani Hussein Dado ameutetea uongozi wa Rais William Ruto kutokana na wakosoaji. Akizungumza katika kaunti ya Tana River, Dado ambaye pia alikuwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo amewataka viongozi wa upinzani pamoja na Wakenya kwa jumla kumpa Rais Ruto nafasi ya kutosha ya kuwafanyia kazi. Shadrack Kareri ana taarifa hiyo.
Akiutetea uongozi wa Rais William Ruto, aliyekuwa katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Hussein Dado Amesema kuwa Ruto alichukua usukani wa utawala wakati ambapo taifa lilikabiliana na janga la ukame pamoja na gharama ya juu ya maisha.
I am asking our Kenyan brothers and sisters, give this government some time. The prices are going to go up in the next few weeks or even months because of two major issues which are out of our control as UDA government. When a child is born, a child is allowed to crawl, then start learning how to stand and walk later.
Dado amesema kuwa Ruto atatimiza ahadi alizowaahidi Wakenya wakati wa kampeni, akihoji kuwa tayari ametatua baadhi ya masuala muhimu kama kuboresha uhuru wa mahakama, idara ya polisi pamoja na kushusha bei ya mbolea.
President Ruto will keep all his promises. And the first act he did was to free the judiciary of state capture, where he appointed the 6 judges and went ahead and gave them their allocation. Later on, he asked the government departments to release 300 billion, which is in the budget. This money is money that is used to buy flowers, tea, foreign trips, unnecessary.
Dado amesema kuwa rais atatumia Hustler Fund kuwapiga jeki wafanyabiashara wadogo wadogo.
So Ruto will fix the economy. He will uplift hustlers through funding. And then somebody was asking, Ruto promised us money for hustlers. Yes, but if we give you money for free, if Ruto government gives you money for free, you will not value it. Some will start marrying extra wives. Others will start chewing miraa with it. Others will start drinking with it.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na sasa mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kule kaskazini mwa Kenya. Ni kuwa gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama amehimiza hospitali za umma pamoja na zile za kibinafsi kuwa na uwiano kwa minajili ya kuimarisha huduma za afya nchini. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi rasmi wa hospitali ya kibinafsi ya Emirates, gavana huyo alisisitiza kuwa ushirikiano wa hospitali zote mbili utapunguza changamoto zinazowakumba wagonjwa, huku akiwasihi wasimamizi wa pande zote mbili kutoshindana kihuduma bali kuwa tayari kushirikiana, kama anavyotuarifu Malon Alando.
Gavana wa Garissa Nathif Jama ameshinikiza wahudumu wa afya wa umma pamoja na wale wa kibinafsi kushirikiana kikazi kwa minajili ya kuboresha utoaji wa huduma za afya katika eneo hilo. Gavana huyo alisisitiza kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza visa vya wagonjwa kuteseka kutokana na ukosefu wa huduma bora za matibabu.
We need these hospitals kwa ajili ya kucomplement our other activities at the county level. We need these private hospitals ili itusaidie to reduce our mortality rates.
Vilevile, gavana huyo aliwarai wakazi wa Garissa walio na mipango ya kufungua zahanati katika kaunti hiyo kufanya hivyo na kutobabaishwa na uwepo wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa, huku akisema hospitali hizo zitasaidia kwa huduma zaidi za matibabu kwa wenyeji.
Ikiwa kuna wale ambao wangeweza kuja huku who can afford, waje pia watusaidie. The whole idea is we complement both public and private ili we expand and extend our healthcare services.
Isitoshe, Gavana Jama aliwahakikishia wakazi wa Garissa kuwa yuko katika mazungumzo na maafisa wa hazina ya kitaifa ya bima ya afya ya NHIF ili kuhakikisha wakazi zaidi wanasajiliwa katika mpango huo. Malon Alando, Look Up TV.
Wawekezaji wa nyumba na ardhi wameitaka serikali ya Rais Ruto kuboresha sekta hiyo ili kuhakikisha Wakenya hawapotezi pesa zao kwa wawekezaji walaghai. Sekta hiyo awali ilishuhudia wawekezaji bandia wakitokomea na pesa za Wakenya.
In the building, pokea cheti chako, shika shika shika, mpe.
Akipeana hati miliki katika mradi wa Malindi kaunti ya Kilifi, mkurugenzi wa Hodari Homes Musa Wagaterina ameiomba serikali kuhakikisha kuwa wawekezaji wa nyumba na ardhi wamechunguzwa ili kuhakikisha Wakenya wanaowezeka katika sekta hiyo hawapotezi pesa zao.
Hii serikali iko ya mtukufu Rais William Samoei Ruto aweze kuangalia ama aweze ku come up na strategy ya kuangalia hawa watu wanakoni watu.
Musa aliwahimiza vijana kuwezeka katika ardhi na nyumba na kujiepusha na matumizi ya pesa katika burudani na anasa inayowazuia kuwezeka.
Siku hizi ile kitu naambiaga vijana, sherehe itawamaliza, so ni vizuri uweze kuwekeza, kwa sababu later on ndio unakutaga vijana wakati miaka kadhaa inatembeaga ama inakibiaga, unakuta kijana there isn't a place you can call your home, but wakati uko na pesa kidogo, least as 10,000 unaweza anza safari ya kuwekeza na sisi.
Zaidi, alitoa wito kwa vijana wa kizazi kipya kuwezeka katika umri wao mdogo ili kufurahia matunda ya uzee wao. Priska Njeri, Look Up TV.
Sasa mtazamaji, viwanjani ni kuwa huku wanariadha wakijiandaa kushiriki katika mbio za masafa marefu ya Standard Chartered, benki hiyo imeweza kuandaa.